Taarifa nyingine sawa na hiyo katika maeneo ya Nyamira ambapo huku ongezeko la visa vya utovu wa usalama vikiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Nyamira, eneo bunge la Borabu pamoja na maeneo bunge mengine, Borabu ikiwa ya pili baada ya North Mugirango, kati ya watu sita ambao wameathirika na uvamizi wa genge moja la majambazi sugu sasa wamezungumza. Genge hilo la vijana watano limewakosesha usingizi wakaazi wa sehemu hiyo ambayo ni maskani mwa wengi wa mabwenyenye hasa kutoka eneo pana la Gusii. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kombo Alfayo, huku mchakato wa kutaka mabadiliko ya walinda usalama na wakuu wao ukishinikizwa.
Na around a week ago or 2 weeks wakaingia kwa mzee mwingine hapa Damside anaitwa Torori, pia wakatoa watu kwa nyumba
Ni nyumbani mwa Dennis Kebaso, mwakilishi wadi wa Nyansiongo, kaunti ndogo ya Borabu, mmoja wa waathiriwa wa ujambazi katika eneo hili siku za hivi majuzi. Kebaso anatuhadithia jinsi genge hilo la watu wanne waliojihami walivyoingia nyumbani kwake baada ya kuvunja dirisha na kumpora pesa, huku pia wakitoa zingine kutoka kwa benki zilizounganishwa na simu ya rununu yake, kisha baadaye wakimpeleka sehemu mbali kidogo mkabala na mto na kumwacha hapo.
wakaanza kutuharass na mama, na pia kuna mtoto mdogo anayelala upstairs wakiomba pesa. Mama alikuwa na pesa kidogo ya chama, akawaambia pesa iko hapo, wakatoa. Pomaliza na mama wakarudi kwangu, wakaniambia pia wewe tupee pesa. Nikawaambia mimi sina pesa, labda muende kwa simu. Hapo ndipo walichukua simu za mama mbili na zangu mbili, wakatutoa nje wakiwa wamezipepa.
Kisa kingine tunaelekea eneo la maziwa wadi ya Mekenene, mahali wizi sawia na huo ulitekelezwa kesho mwaka mpya nyumbani mwa Jameson Obwangi alikoibiwa pesa zake kwa njia hiyo hiyo, huku akilazimishwa kutumia gari lake kusafirisha bidhaa zilizoibwa kwake mpaka kijiji cha Marindi Sironga, eneo bunge la Mugirango Magharibi, iliyoko zaidi ya kilomita 45 kutoka nyumbani kwake.
Watu wakapiga mlango teke na wakaingia ndani ya nyumba. Waliniamuru, wakanichukua mimi na bibi yangu na wakatuitisha pesa. Sisi tuliwaambia hatuna pesa, lakini kwa vile tuliona maisha yetu yalikuwa katika hali mbaya, tuliwapatia kile ambacho tulikuwa nacho. Waliingia kwa nyumba wakakusanya vitu vingi kama television, mtungi wa gas.
Alipoachiliwa na mkewe, aliendesha gari lake hadi kituo cha polisi cha Nyamira alipoandikisha tukio hili na kuelekezwa kurudi kupiga ripoti katika kituo cha polisi nyumbani kwake cha Matutu alipotolewa.
Tunaomba ya kwamba hawa wa ambao wanachunguza wachukue kazi yao vilivyo. Huwezi kuniambia itachukua muda wa mwaka mzima kutrace pesa ambayo ilikuwa transferred kwa simu ingine.
Katika wizi ambao umetekelezwa kwa karibia mwaka mmoja sasa na genge la vijana watano, mtu lazimishwa kutuma pesa kutoka kwa simu yake, na iwapo simu yake haijaunganishwa na benki anapelekwa hadi kwa mtambo wa ATM kutoa pesa hizo. Kisha wezi hao wakiwa na uwezo wa kuomba mikopo kupitia mashirika ya kukopa kupitia simu ya mwathiriwa, baadaye wanakupeleka mbali na nyumbani kwako. Ukiwa una gari la kurejesha nyumbani, unapewa nauli isiyozidi shilingi 200.
Tuko na serikali inafanya kazi, lakini hizi visa zote sita hakuna hata suspect moja asashikwa. Tunajiuliza kwa nini na mbona, na hawa watu wakicha kwa boma, in fact, yani wanakaa starehe, wanakula mandasi, wanakula kuku, kila kitu wanakula. Tunashindwa hawa watu ni watu wa aina gani?
Mbunge wa eneo hili Patrick Osero amestajabishwa na hatua zinachukuliwa na ulinda usalama, akijiuliza ni kwa nini hakuna hata mshukiwa mmoja aliyekamatwa mpaka sasa.
Hiyo ndio tunauliza swali. Kama wenyeji tunakaa hapa Borabu, visanga sita hakuna suspect hata moja. Na hii sio pesa ambayo ilichukuliwa cash. Hii ni pesa ambayo inawekwa kwa simu, inatransferiwa kwa simu ingine ama inaenda kwa benki. Itachukuaje muda mrefu kama mwaka mmoja kama ile kisanga cha mzee Wisebe?
Sasa wakazi pamoja na kiongozi huo wanaomba mabadiliko katika idara ya ulinzi Borabu yaweze kutekelezwa kwa haraka.
Hata kama hajakosea, hiyo ni kawaida ya kwamba transfer, mtu anapewa transfer hapa na hapa, ndio mtu akuje na new ideas. Na tunasema wale askari wamekaa hapa Borabu zaidi ya miaka 4 watolewe mara moja.
Sasa tunauliza Kindiki, Borabu Mekenene Ward ni nini huko yenyewe? Watu wanasungua house, wanasunguka house to house.
Tafadhali aingilie kati, atusaidie na hasa hawa watu wapatikane.
Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Borabu, Nyamira.